Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Siku ya jana aliweza kuandika ujumbe ambao huu ujumbe unaonyesha kabisa kwamba bwana kwa sasa yupo katika maisha yake na hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Yuko anaendelea na maisha yake lakini hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Manake kwa wale ambao wanadhani kwamba labda Zuchu yupo na Diamond Platnumz, Zuchu anakuambia hayupo katika mahusiano ya kimapenzi kwa sasa, na anasema hapa, anahoji watu ambao ni wataalamu wale ambao wamekaa single kwa muda mrefu. Anadai kwamba single people, anasema hivi ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya kwenye unapokuwa na free time? Anasema kwa sababu kiukweli niko bored sana. So manake anauliza ma single people kwamba nyie watu ambao mko single ni vitu gani ambavyo waga mnafanya pale ambapo mnakuwa na free time? Au kwenye free time ni vitu gani ambavyo waga mnavifanya? Pale ambapo mnakuwa hamna kazi ni vitu gani ambavyo mnavifanya? Kwa sababu Zuchu anasema yuko bored. Huyu akaja akasema kwamba huyo naye muache tu aendelee na haya makiki yake, muda unaenda, limejaa tu, limebweteka tu, anayenufaika ni Diamond. Anasema kwamba na hata muoa ng'o. So huyu hapa manake anasema Zuchu ngoja endelee kujibweteka hapo wakati muda unaenda. So anasema anayenufaika anayefaidika ni Diamond tu. Yakaja akasema kwamba Diamond, mwanamke yeyote akifikia swala la ndoa lazima iwe ndio mwisho. Hapa kuna siri gani jamani? Huyu akaja akasema mwamba sio muoaje kabisa. Huyu akaja akasema huo ni ushirikina, kwa sababu kwamba sharti lake ndo hilo kila ni kula mademu anavyotaka na kuzaa anavyotaka, lakini kuoa haruhusiwi. Anasema kwamba siku akioa mniite mbwa. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz hilo ndo sharti ambalo yuko nalo kwenye muziki wake kwamba ni kula mademu anavyotaka, kuenjoy anavyotaka, lakini kuoa hapana. Unaona bwana, kuoa ni hamna. Sasa sijui hizi habari watu wanakuwa wanapewa na nani? Haya, hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kashaolewa na Baphomet mwenzenu, kwani hamuoni pete ya ndoa? Huyu akaja akasema kwamba hayo yatakuwa ni maagano jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila Chuchu anajikuta Rihanna, bora iwe kiki, maana nyimbo zako unamwimbia huyu hawala wako. Sasa utaenda kwa wazungu jukwani unaimba utanioa. Anasema kwamba utanioa lini? Anasema wewe vumilia tu. So huyu hapa anasema Zuchu nyimbo zake waga anamwimbia tu Diamond ambaye ni hawala wake. Kwa hivyo hata akienda kwenye show za wazungu hawezi kupata watu. Yakaja sasa kwamba ndio Rihanna wetu, wachana naye aringe. Yakasema kwamba wazungu wao wamekuja kukuimbia wewe huku kwenu, anasema kwamba wazungu wao wamekuja kukuimbia wewe huku kwenu, wache ujinga. Yakasema kwamba kwa nini asijikute Rihanna? Kuna msanii wa kike East Africa anamzidi huko, kwamba anamzidi, yuko Afrika top 10. Zuchu wetu huwezi kumkosa, na huyo hawala unayemzungumzia si kashamuacha wabongo bwana. Anasema kwamba bongo zenu zimejaa. Yakaja akasema pia kwamba kwa wazungu ndo ataenda na wataelewa tu hata kama anamwimbia hawala yake. Yakaja akasema ona hili lishamisi Mondi tayari. Haya, rudi tena, kubali tu yaishe. Yakaja sasa kwamba akiambiwa king'ang'a ana panic. Yakaja akasema fala kweli huyo, kwa sababu kwamba Zuchu anasikia nye. Yakaja sasa kwamba true, sasa hivi hajalala kabisa. Yakaja akasema pia kwamba we naye tuliza.
Haya bwana, akatukana kidogo, kaandika kitusi. Akasema kwamba ukiondoka mwenyewe. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba cheza kibaba, cheza kibaba baba na kimama mama. Huyu akaja akasema ndicho kilichobakia, atafanyaje sasa? Kwa sababu kwamba tafuta wanako lalamika mafuriko, ukaokoe watu, ndo shughuli zetu ambazo tunazifanya watu tulioko single. Yakaja akasema niko mto Msimbazi, sikuoni ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba kafungue mabegi. Yakaja akasema tunakesha Insta, yani wenye mapenzi wakilala wakiamka, tunakutana humu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba na sio shida zetu aisee. Yakaja akasema ameanza kujitekenya mwenyewe, anasema kwamba na Simba ndo kwanza hana wazo lolote, ndo kwanza yuko busy na koma sava. Huyu akaja akasema kwamba nenda gym. Huyu akaja akasema kwamba hii ni nzuri sana, kwa sababu kwamba anataka kujichua kijanja huyo, mshikieni. Huyu akaja akasema kwamba akubali kuachwa, kwamba akubali kuachwa. She is beautiful and talented. Yakaja akasema kwamba akamuulize Mondi, kwani wakati wanatongozana alitushirikisha, aende zake huko asituchoshe. Yakaja akasema mama yako hana heka za kulima, ukalime itakusaidia sana. Yakasema kwamba sawa, wewe dada Zuchu jitahidi sana kuzingatia kucheza game na kunywa maji mengi tu, alafu sikiliza wimbo wa Diamond Platnumz Yatapita. Yakaja akasema kwamba komaa wewe, utaburuzwa sana. Yakaja akasema rudisha mabegi taratibu taratibu, in Sarah's voice. Anataka akirudi anatoka anarudi in Zari's voice. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.